By elections. Already Malava imeenda na Seth Panyako. Already Malava imeenda na Seth Panyako. Ya pili, tunaona kama Mbeere wamefanya tu kazi mara mbili tu pekee, na tunaona DP, Democratic Party ya Justin Muturi, pia wamesema wao sasa wamenyakua ile ingine na watarudi nyuma sasa. So kulingana na mimi, hii by election pia itatupatia vile mambo itaendelea. So with that, we are very sure that this time haitakuwa nyororo ati unatoka tu chwa na unapewa kura. Kura ya saa hii itakuwa ni kura ngumu zaidi, kura ngumu zaidi. Na kwa youth ni wakati mkubwa sana tujisajili. This time tusitumiwe kama rubber stamp. Youth have been used as rubber stamps to send dirty agenda ya wash wash clubs. Now this time you have to stand and rise up on your feet. You take votes so that we send away this bad leadership that is there. Hiyo maneno ya kutumia vijana kama rubber stamp imeisha. Wakati sijui kama hiki tunafanya kazi. Nikimalizia, nilikuwa namalizia mambo ya vijana ama youth. Nimesema kwamba na narudia tena. As per today, the projection of the register will be at 27 million. Out of 27 million, around 17 million will be youths. It means that even for the president to be elected, it is the youth who will decide. This time, don't agree to be used as rubber stamps. We were given fake promises. 3 years down the line have gone. We have not seen any tangible development. There's something dangerous robot inaitwa Nyota. Na hiyo Nyota haieleweki. Kwanza mliambiwa mnapewa 50,000. Saa hizi imetoka 50,000 imeenda 22,000. Alafu inabaki ingine. And I wonder if you can motivate somebody who doesn't have anything with 22,000 to start a business. That is too little. Number two, youth. This is the time that now you have to join these parties or you form your own parties. You run for these political seats so that we change the current political dynamic in this country. We want to see a resurgence and uprising. I am really happy because the term Gen Z is now disappearing. It is so-called the youth uprising. The youth uprising is a power, is a more common power with the current situation. We want youth to come out in large number, register, have votes, and go and implement. And the first implementation should start with Mbeere, Malava, Kasipul, Kabondo, Kasipul. We are seeing youth are going to take a part in these elections. Can we send a signal? Na mwanze na Mbeere. Nataka Soprano anyoroshwe Mbeere mapema. Soprano anyoroshwe mapema asubuhi. Tunataka kuona Karis akibeba hiyo Mbeere. Kule Malava tuko na kijana mdogo Seth Panyako, alikuwa anapigania haki ya Manases. Hawa Manases walikuwa wanapiganiwa na Seth, na Seth akapigania, tukaangalia mshahara ilitoka 32,000 ikasonga juu. Without Seth hatukuona. So madaktari na walimu wote muone Seth huruma kwamba huyu ndio mnyonge wa wanyonge, mjaribu mpiganie. So nataka kuona pale Malava na mpange hivyo, Seth abebe kiti pale Kasipul Kabondo. Tuliletewa kijana mwingine ambao ni mlevi chakari zaidi, hatumuelewi, hajaambia watu wa Kasipul ati anataka nini. Yeye anakuanga tu ati yeye anataka mbunge, lakini hajai jua kwamba kazi ya mbunge ni nini. Ajua hata kukampeni, anatumia gari ya baba yake, badala hata angetafuta gari jingine atumia kampeni. So pale pia nataka anyoroshwe kabisa na Apoko. Apoko nyorosha kabisa. Nikikuja nikimalizia Kisa East, hiyo pia ni ile kiti ambayo inalinganisha kama kiti ya ubunge, ingali katika hali ya wadi. Katika ile Kisa East, nataka pale ule mtu wa DCP anyoroshe because yeye ni youth. Alipokuja ODM, chama yetu ambayo ilikuwa na bad structure ya kunyima vijana, vile mlifanyia Munuve 2022, Munuve, mkanyima Munuve kiti, Munuve akakuja na independent akainyakua. This time alikuja pale mkampatia, lakini mkamkataa kumpatia resource. How do you give somebody A youth who does not even have a bank account, munampatia ticket alafu ampatie resources za kucampaign. It is impossible. For you to campaign, you have to have some resources. And with that, youth, you have the ultimate prize to ensure that now we safeguard our country from the mouth of a hyena. Already our country is the mouth of a hyena. Na umeona kwamba wanatudanganya kila siku kwamba pesa hakuna. Saizi HELB inakawia, inakuja kama imechelewa zaidi, youth wanalia, hakuna chakula. Saizi mmeona saizi mvua inanyesha. Instead for the youth mwenye tulipewa, walichukua tu youth wakaweka kwa kiti. Kuna youth wa anaitwa sijui Murid, Eric sijui whatever, amesimamia water and irrigation. Mvua inanyesha saizi, instead of tapping this rain, we put it in a reservoir. Hata sijai msikia akiongea chochote. Is one of the dormant CS kama Musalia Mudavadi. I've never come across. There's no difference between Eric Munga na Musalia Mudavadi. These are just puppets. As per now, the rain is going there. They can't even harvest this rain. They put it in a reservoir. When they don't strike, this water can now be reused to put more land under cultivation so that we produce more food. And with that food, it will open up the industrialization through agriculture. How will you talk about labor migration? Yet we have a lot of resources that should tap to use. We don't want to see this kind of labor migration because our people are suffering at diaspora. As Mutua is sitting there and lazing around, na Mutua ndiye ako na kampuni nyingi sana za ghost workers za kwenda huko diaspora. So with that, Mutua, wewe ufutwe kazi kabisa. Huwezi tuambia kwamba unapeleka watu kule wanauliwa, wanakufa, wanarudi na majeneza. We are saying no to this kind of barbaric leadership. Thank you.
Asante sana. Hujawaambia unasimama baba dogo. Yeah, nakupea second.
Nimesahau kidogo. Kwa sababu Sifuna alituambia kwamba this time ni mchujo. Ni mchujo kama una ile 50 plus 1. So this time mimi nasimama pale Baba Dogo MCA 2027. Mapema ndio best. Nilishafika huko. Whenever you see me I'm not here, niko grao.
Haya.
Na msimame na mimi niko grao pale.
Chukua kura. Asante sana mwalimu.